Naam, mpenzi mtazamaji wa Meridian Sports, kama unavyoona hili ni nyomi ambalo lipo nje ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa klabu ya Simba wameonekana kujitokeza kwa wingi kweli kweli kuja kuisapoti timu yao licha ya matokeo ambayo sio ya kuridhisha wiki kadhaa nyuma, lakini leo wamejitokeza kwa wingi kama ilivyokuwa kawaida kuja kuisapoti timu yao na kuhakikisha kwamba leo timu ya Simba Sports Club inapata matokeo ya ushindi mbele ya Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Tazungumza na mashabiki hapa kadhaa wa klabu ya Simba watuelezee ni nini ambacho wanatarajia kuelekea mchezo huu wa leo. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Poa poa.
Leo Simba dhidi ya Wydad. Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Ni nini matarajio yako kuelekea mchezo wa leo kati ya Simba na Wydad Casablanca?
Matarajio ni makubwa. Ukiangalia mchezo wa mwisho tumecheza vizuri japokuwa tulipoteza. Tuna imani kubwa tutashinda. Timu imerudi, wachezaji wanajituma before kabla nyuma pale watu walikuwa wanacheza wako chini morali. Sasa morali iko juu, kocha amefanya marekebisho, tunafurahia ushindi, tunaamini tutapata na lazima tupate, na hatua ya robo finali tutaingia.
Kwa haraka haraka, ni nini ambacho kocha Abdelhak Benchikha ameweza kukibadilisha katika klabu ya Simba kwa siku hizi kadhaa ambazo amekaa ndani ya timu?
Katufunza kuna wachezaji wanajua kucheza mpira lakini nafasi ndo zinabana. Kuna Onana anajua mpira, alisema mambo mengi, kaja kamchuni, amekaa vizuri. Ukiangalia timu imebalance kila sehemu, yani kila mtu anajituma, anacheza kwa nafasi. Zamani katikati walikuwa wanaingiliana majukumu kina Kanouté. Sasa ukiangalia kila mtu anacheza kwenye majukumu yake, timu inafanya vizuri, tuna imani tutashinda.
Kikosi cha leo wewe unachokitarajia kianze kile kile ambacho kilianza ugenini dhidi ya Wydad Casablanca, au leo mwalimu abadilishe kidogo angalau, na ni kama ni mabadiliko, ni sehemu gani ambayo unaona kwamba ikibadilishwa basi leo Simba inakuchukua alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kikosi ni kizuri kichocheza mara ya mwisho. Tunajua leo tutamkosa Kanouté kwa sababu ana kadi tatu za njano, atacheza Mzamiru. Ningependa mimi Onana aanzie kwa sababu ana kipaji, anajua kucheza mpira, akiacha mambo yale ya utoto toto, akicheza mpira tutashinda. Napenda Onana aanze, Kibu Dennis na Beleke mbele, katikati acheze Ngoma, acheze na Mzamiru, nyuma tunajua kikosi chetu ni kile kile, namba 2 Kapombe, Mohamed Hussein acheze namba 4 Inonga na Chemaloni.
Hapa jamani, waandishi wa habari mnatusababishia fujo.
Ndio kikosi tunachotaka.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kidogo.